Ya Nanyumbu ni wilaya ambayo ni ya wakulima na kilimo chetu kikubwa cha biashara ukiondoa ufuta, karanga ni korosho. Korosho ndio uti wa mgongo wa wilaya ya Nanyumbu. Na mimi naomba nichukue tena kumshukuru sana Rais kwa programu aliyoileta ya kuhakikisha kwamba wakulima wote wanapata pembejeo za kilimo bure. Hili jambo namshukuru sana. Lakini Mheshimiwa Rais amekwenda mbele mwaka huu kwa kuielekeza bodi ya korosho iandae utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba kila mkulima anapata pembejeo. Kwa hiyo bodi ya korosho imekuja na utaratibu wa kusajili wakulima upya na kuhusisha taarifa za wakulima wa zamani ili nao waweze kuziboresha ziwe katika mfumo ulio sawa. Lakini bodi ya korosho imeingia na changamoto. Mheshimiwa Naibu Spika, bodi ya korosho imekuja kuwaajiri vijana wetu ili wafanye kazi ya kusajili wakulima, lakini hawajawapa vitendea kazi. Wamekuja kuwapa kazi, lakini wale vijana watumie simu zao za mkononi. Hili jambo kwa kweli halikubaliki. Bodi ya korosho wameshindwa hata kuwapatia viatu, zile gumboot. Wale vijana wanaenda kusajili mashamba ya wakulima kwa kutumia viatu vyao. Kipindi hiki cha mvua, Mheshimiwa Naibu Spika, vijana wale wanakwenda kufanya kazi bila miavuli. Sasa unaanza kujiuliza, lengo la bodi ya korosho ni kupata takwimu sahihi za wakulima au kufunika kombe mwanaharamu apite? Kwa sababu lengo ni kupata takwimu sahihi za wakulima wetu. Na hawa vijana ambao wamekuwa trendi, tulitegemea bodi ya korosho iwape vitendea kazi, iwape simu, iwape gumboot, iwape vifaa vya kujikinga na mvua. Badala yake vijana wamekwenda hivi hivi. Lakini vijana hawa hawalipwi kama inavyotakiwa. Makubaliano ya bodi ya korosho kuwalipa vijana hao kila wiki. Hivi ninavyozungumza kuna vijana na wiki 3, wiki 4 hawajalipwa. Nini matokeo yake? Matokeo yake taarifa ambazo bodi ya korosho inategemea izipate hazitapatikana. Nini matokeo yake? Matokeo yake itakapokuja msimu wa kuwapa pembejeo, wakulima wengi watakosa pembejeo kwa sababu taarifa zao hazijafika kunakohusika. Kwa hiyo naomba nimshauri Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, lile zoezi ambalo linaendelea ndani ya jimbo la Nanyumbu likafanywe vizuri. Taarifa zilizo nyingi si sahihi na wakulima wengi takwimu zao hazitapatikana, na hivyo wakati wa kugawanya pembejeo watakosa pembejeo na hivyo kuathiri uzalishaji wa zao la korosho. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto ya pili ya bei ya korosho, ya zao hili la korosho ni bei kwa mkulima. Bei ya mkulima imekuwa ndogo mwaka hadi mwaka. Mwaka jana tumeshuhudia bei ya korosho imefika mpaka 1200 kwa kilo. Hili jambo linahuzunisha sana. Sasa nilifurahi sana bunge lililopita na waziri wetu Bwana Bashe alipotoa msimamo kwamba kuanzia mwaka huu hasa zao la ufuta tutatumia utaratibu wa TMX badala ya utaratibu wa zamani. Na mimi naomba kusisitiza TMX waingie sasa hivi kuanzia ufuta na mazao mengine yote ambayo yanakwenda kwenye minada yetu. Jambo hili Mheshimiwa Naibu Spika, TMX ndiyo mwarobaini wa tatizo la bei ya korosho na mazao mengine ya maghala, kwa sababu utaratibu uliotumika unanufaisha watu wachache. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hiyo namuomba sana waziri, msimamo huu asije akaubadilisha. Tunaitegemea TMX iingie katika zoezi la kufanya kuhakiki bei za wakulima, na jambo hili litamkomboa mkulima wetu. Lakini lingine, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, ni ushirika. Sisi watu wa Nanyumbu ni wazalishaji wakubwa wa korosho kama nilivyozungumza hapo awali. Mwaka juzi tumezalisha tani 16,000 za korosho. Mwaka jana tani 15,000 na point something. Jirani zetu Nanyumbu na Tunduru mwaka juzi wamezalisha tani 15,000, lakini Tunduru wao wana chama chao cha ushirika. Sisi watu wa Nanyumbu tunategemea chama kikuu cha MAMCU.
Nafikiria wakati umefika, Mheshimiwa Naibu Spika, watu wa Nanyumbu tuwe na chama chetu cha ushirika, chama ambacho ndicho kitakachohakikisha bei nzuri ya mkulima inapatikana ndani ya wilaya yetu. Kwa nini nasema hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika? Ni jambo la kushangaza, korosho za Nanyumbu zinakuwa na bei ndogo, lakini korosho za Masasi zinakuwa na bei kubwa, wakati ni ukanda ule ule. Sisi watu wa Nanyumbu tunazalisha korosho nyingi kuliko majirani zetu, lakini tunaendelea kuwa chini ya chama ambacho hakitusaidii. Wananchi wanalalamika bei ndogo, wananchi wanakosa vifungishio vya korosho, lakini hawapati huduma sahihi kupita chama kikuu. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri atakapokuja atueleze ni taratibu gani tuzitumie watu wa Nanyumbu ili tujitegemee, tuwe na chama chetu, chama kikuu cha.